Haleluya.
Nijaze nguvu zako Roho, nijaze uweza wako Roho, nijaze nguvu zako Roho, nijaze uweza wako Roho, niko tayari. Nijaze nguvu zako Roho, nijaze uweza wako Roho,
Lazima tuchangamuke. Bwana asifiwe tena.
Amina.
Uhuru wa Yesu Lazima tuchangamuke.
Ni wa milele.
We have to be happy.
Tumepata uhuru kupitia Yesu Kristo. Bwana asifiwe tena.
We have been set free. Amen.
Nitashukuru Mungu kwa wimbo wa 35 ama kwa 35 ama verse 35.
I will thank God with the song.
Kila mtu aelewe kwa lugha.
I will thank God with the song in the book of Salvation, number 25.
Tunakumbuka siku ya Pentecost karibu.
As we remember the day of Pentecost,
Watoto wanasikia sikia kisi nyimbo za Pentecost zinaimbwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
I want you guys to listen to know how the Pentecost songs are sang.
Nenda 35.
We go in at the number 35.
Mwenye anajua atatufuata nyuma, hakuna shida.
If you know, you follow us behind.
Na labda wenye ngoma wangeimba ni sawa tu, wangekuja wenye ngoma tu tuchangamke sote.
Even the musician, you guys can also go and join them.
Wapigaji ngoma wapo?
Musicians,
Nenda 35.
we go on with the 35.
Nimefika kwake Yesu na rohoni mwangu sasa,
Jua lake la neema linang'aa kila siku, roho yangu inaimba, imefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Mungu kwa wimbo wa wokovu.
I also want to thank God with the song of the Book of Salvation.
Wale ambao wana kitabu cha wokovu, nimetuma wimbo kwenye WhatsApp group ya kanisa.
If you don't have the book, I sent the song in the group of the church, the church group.
Na wale ambao wanafahamu wimbo
And the people that know this song,
wangekaribia tuimbe kwa pamoja.
please come so we can sing together.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Ni wokovu namba 294.
Song of Salvation
294, 294.
294, number 294.
Utume Roho juu yetu, utupe nasi Pentekoste yetu, uwashe moto wako ndani yetu, tusiwe watu wa uvuguvugu. Uwashe moto wako ndani yetu, tusiwe watu wa uvuguvugu. Utume Roho yako juu yetu, kama ulivyofanya siku ile. Mtume Petro alipohubiri katika nyumba yake Kornelio. Mtume Petro alipohubiri katika nyumba yake Kornelio. Utume Roho yako juu yetu, utupe nasi Pentekoste yetu. Maelfu wenye dhambi waokoke, na neno lako liende pote. Maelfu wenye dhambi waokoke, na neno lako liende pote. Utume Roho yako juu
Sana. Jina la Bwana libarikiwe. Basi.
Wa jina lako. Ninakabidhi matoleo haya katika vitanga vya mikono yako. Wana wako wa kike na wa kiume wamekuja kuleta zaka kuonyesha ishara ya kusema kwamba wameshukuru kwa ulinzi wako dhidi ya hali zote mbaya ambazo zilisimama kinyume na mapenzi yako. Umewawezesha kwenda kazini, wamefanya kazi na siku ya leo wameitenga rasmi kwa ajili ya kuja kulisifu jina lako. Bariki kazi ambayo matoleo haya yatakwenda kufanya. Bariki kila mkono ulionyooka. Baba, uongeze kipato zaidi. Baba, uwabariki. Tunakwenda kusimama kinyume na kila roho ambayo inaweza kusababisha magonjwa, matatizo ya kila aina ambayo inaweza kuwa kizuizi na pingamizi za wao kutokwenda kazini. Hizo roho tunazinyamazisha kimya, tunaziponda katika jina la Yesu. Tunaachilia baraka zako zipate kukalia kila mmoja ambaye amekwenda kunyoosha mkono wake. Zaidi ya yote apate ulinzi na ukingo zaidi. Umpe nguvu ili siku nyingine aendelee kufanya kazi na apate cha kukutolea. Wengine wamepungukiwa na wengine mioyo yao imekuwa migumu. Sema nao wasaidie ili na siku nyingine wapate cha kukutolea. Asante kwa sababu tuna imani ya kwamba kuomba ni kwetu na kutimiza ni kwako, kwa Kristo Bwana wetu. Amina.
Amina.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza huduma yake Yesu kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Yesu kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza injili yake Yesu kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza injili yake Yesu kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Yesu kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Watu wote, watu wote, watu wote, haleluya, waimbe kwani waokozi, waokozi, waimbe, waokozi, waimbe, haleluya, waimbe, iya makanisa, waimbe, makanisa, waimbe, makanisa, waimbe, iyo watu wote, watu wote, watu wote, haleluya, iyo watu wote, watu wote, watu wote, haleluya, nakusifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Zina wewe, sifa zina wewe, milele. Sifa zina wewe, sifa zina wewe, sifa zina wewe. Mavuno ni mengi, watenda kazi wachache. Ita wengine Bwana waiti. Mavuno ni mengi, watenda kazi chache. Ita wengine Bwana. Oh, sifa zina wewe, sifa zina wewe, sifa zina wewe. Oh, sifa zina wewe, zina wewe, zina wewe. Tufungue Biblia zetu.
Let us open our Bible.
Kitabu ni cha Mambo ya Walawi sura ya 23. Tutasoma mstari wake wa 14 hadi 16. Lakini ukipata muda nyumbani unaweza
If you have a time at home,
ukaanze mstari wa 4 mpaka 34.
you can start at chapter 4. You can start reading the chapter 4.
Utasoma sura 23 kuanza mstari wa 4 mpaka 34 nyumbani.
You can read from 23 all the way up.
Lakini hapa tunasoma ni mstari wa 14
But here we're reading verse 14,
na tutamalizia kwa 16.
and we're going to finish with 16.
Tunasoma katika jina la Yesu.
We read in Jesus' name.
Na nikimaliza kusoma nitaomba Mama Lalia atakwenda kuomba Mungu mumfikishie microphone.
And when I finish to read, our mother Lilian will pray.
Nanyi msile mkate wala disi wala masuke machanga hata siku hiyo hiyo, hata mtakapokuwa mmekwisha kuleta sadaka ya Mungu wenu. Hii ni amri ya milele katika vizazi vyenu, katika makao yenu yote. Nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato, tangu siku hiyo mliouleta mganda wa sadaka ya kutikiswa. Zitatimia Sabato 7, hata siku ya pili ya hiyo Sabato ya 7 mtahesabu siku 50, nanyi mtamsongezea Bwana sadaka ya unga mpya. Amen. Karibu kwa maombi.
Please welcome with prayer.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu shema alipokuinuka. Tunaendelea kupiga asante na shukrani kwa ulinzi wako, unaendelea kutulinda kuanza mwanzo wa ibada hili Tunaendelea kuona mkono wako. Tazama, ni muda wa kusikia neno lako Yesu. Tunaweka mkufunzi mikononi mwako, umuonekanie, hawezi lolote bila wewe. Mjaze nguvu zako, yeye awe spika tu, ila mnenaji awe ni wewe Yesu. Hata sisi tutakaosikia neno hilo lifungue mioyo yetu. Ni katika jina la Yesu aliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaomba uniazime masikio,
Please, I will ask you to give me your ears
alafu tufundishane kitu kimoja hapa kwa msaada wa Roho.
so we can teach each other by the help of the Holy Spirit.
Neno ambalo tutakwenda kuzungumza leo ni sikukuu.
The word that we will speak today, it is celebration.
Ya leo tuna kichwa cha somo kinasema sikukuu.
Our topic for today, it is called celebration.
Lakini kwa sababu sikukuu imebeba mambo mengi sana,
But because celebration carry a lot of things,
hatutazungumza mambo yote yanayohusiana na sikukuu,
we will not talk all things concerning celebration.
bali tutakwenda kuangalia sikukuu za Bwana katika Biblia
But we will see the celebration of God in the Bible
na utimilifu wake katika kutoka kivuli kwenda uhalisia.
and the fulfillment of it.
Ina maana kwamba hizi sikukuu ambazo tunakwenda kuabudu leo
It means that this celebration that we're going to celebrate today,
zilikuwepo kabla ya Yesu kuzaliwa.
they were before Jesus was born.
Na katika Agano la Kale zilikwenda kuagizwa kufanywa hivyo,
And in the Old Testament, it was meant to be doing so
ikiwa ni kivuli cha kuandaa kuna mtu atakuja kuzitimiliza zote.
as a way to show that there's somebody that will come and fulfill all of it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo
So,
tuone kwanza sikukuu ni nini.
let us see what is a celebration.
Sikukuu ni tukio jema au baya
A celebration is a good outcome or a bad outcome
linalogusa mioyo ya watu wengi
that touch too many hearts of people or one person
au mtu mmoja, linalokumbukwa
that is remembered
kila mwaka kwa siku ile ile tukio lilipotukia.
every year at the same day that it occurred.
Inaweza ikawe ni sikukuu ambayo mwenyewe unapanga ndani ya familia yako.
It may be a celebration that you select in your family.
Inaweza ikawe ni siku ambayo taifa limepata tukio fulani
It may be a day that a nation receives something and they're celebrated.
na wanasherehekea. Linaweza likawa ni tukio ambalo linakumba ulimwengu mzima,
It may be a situation that touched the whole world and they will celebrate on that day.
nao pia watasherehekea siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mwewe mnanisaidia kusema amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Please help me to answer amen.
Basi hapa katika Biblia
Here in the Bible,
kwenye Agano la Kale,
in the Old Testament,
Bwana ameagiza kufanyike sikukuu saba.
the Lord commanded that they should celebrate 7 celebrations.
Sikukuu saba ambazo Mungu aliagiza zifanyike.
There are 7 celebrations that God orders to happen.
Naye aliziagiza kwa taifa teule ambao ni Israeli.
And he commanded to his nation, Israel.
Na hizo sikukuu saba nitazitaja
And I will name those 7 celebrations.
na tutaona ni jinsi gani Yesu amekuja kuzitimiliza.
And we'll see how Jesus came to fulfill them.
Sikukuu ya kwanza ilikuwa ni Pasaka.
The first celebration was Passover.
Sikukuu ya pili ni mkate usiotiwa chachu.
And the second celebration, it is a bread that is not.
Sikukuu ya tatu ni sikukuu ya malimbuko.
And the third celebration is the celebration of planting what was planted.
Sikukuu ya nne ni sikukuu ya majuma saba au sabato saba.
And the fourth celebration is the Sabbath.
Wengine wanaita ni sikukuu ya Pentekoste au sikukuu ya mavuno.
Other people call a Pentecost, and other people call a celebration of harvest.
Na sikukuu ya tano ni sikukuu ya parapanda.
And the fifth celebration is the celebration of rapture.
Sikukuu ya sita ni sikukuu ya upatanisho.
And the sixth celebration is the celebration of jointing, of unity.
Na sikukuu ya mwisho ni sikukuu ya vibanda. Sikukuu ya vibanda ndio sikukuu ya mwisho ya saba.
And the seventh celebration is the celebration of Vibanda.
Asante sana, najua mtaelewa tu.
I know you guys will understand that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Narudia kidogo, sikukuu ya kwanza ya Pasaka inapatikana kwenye Mambo ya Walawi ile sura 23,
I repeat back, the first celebration is founded in the book of Leviticus.
sura 23 mstari wa 5. Sura ya 23 mstari wa 5. Sura ni ya 23, 23.
Leviticus chapter 23,
Mstari wa 5.
23 verse 5.
Na sikukuu ya mkate usiotiwa chachu ni ile ile sura 23 ni mstari wake wa 6.
And the second celebration is founded in the same book, verse 6.
Sikukuu ya malimbuko inapatikana kwenye mstari wa 10.
And the celebration of harvest is founded in verse 10.
Sikukuu ya Pentecost inapatikana kwa mstari wa 14 hadi 16.
And the celebration of Pentecost is founded in verse 14, is where we read in the book of Leviticus.
Ni pale tuliposoma. Sikukuu ya tano inapatikana hii ya parapanda inapatikana kwenye mstari wa 23 mpaka 24.
The celebration of rapture is founded in verse 23.
Na sikukuu ya upatanisho inapatikana kwenye mstari wa 27.
And the celebration of unity is founded in the book of 20, verse 27.
Na sikukuu ya mwisho inapatikana kwenye mstari wa 34.
And the last celebration is founded in verse 34 in the same Bible.
Sasa sikukuu zote hizi saba zina chimbuko lake.
So all these celebrations have their main things.
Ilikuwa sio tu uazare kwamba Mungu aseme kwamba msherekee hii, msherekee na hii.
It was not that God said celebrate this and celebrate that.
Kulikuwa na matukio maalum yaliyotukia mpaka Mungu aamuru kwamba hii muisherekee.
There was something that happened that God commanded to say that this should be celebrated.
Ni kama vile na wewe unaweza kusema kwamba nitakuwa nasherehekea siku ambayo nilitoka Afrika kufika hapa Ulaya.
It is just like you say, I will celebrate the day that I come from Africa here to America.
Utaisherehekea kwa sababu kulikuwa tukio la kipekee, watu wengine walibaki Afrika, lakini wewe mwenyewe au na wengine wachache wakachaguliwa kuja huku.
You celebrate it because there's something that happened, that something specific that happened, and you were the one that chosen to come here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sijui kama mmenielewa hapo.
I don't know if you understand me there.
Na hapa sasa tuangalie
And here we're going to look.
ni lini tukio lilitukia,
When did the situation happen?
ilikuwa ni wakati gani,
What time was it?
kulikuwa nini hadi Mungu aseme ili lisherekewe,
What happened that made God say this should be celebrated?
na kulitokea kitu gani.
And what happened?
Lakini pia tutaangalia Yesu ambaye ni mtimizaji.
And also we will see Jesus, who is the fulfillment.
Alilitimizaje? Alitimiza hiyo sikukuu aje?
How did he fulfill that celebration?
Na sisi kama kanisa leo
And us as the church today,
tunalitimizaje au tunatembeaje kwenye hiyo sikukuu?
how do we fulfill and how do we walk in that celebration?
Naamini ukinyazima masikio utapokea kitu kidogo leo.
I know if you give me your ear, you'll receive something today.
Kwa hiyo leo hatutaangalia sikukuu zote saba,
So today we will not see all the seven celebrations,
kwa maana Yesu Kristo hajatimiza zote saba kwetu,
because Jesus Christ has not fulfilled all seven to us.
bali yeye amekwisha timiza sikukuu nne.
But he has fulfilled only four celebrations.
Sikukuu ngapi?
How many celebrations?
Nne.
Only four celebrations.
Yesu ametimiza sikukuu ya Pasaka,
Jesus has fulfilled the celebration of Passover,
ametimiza sikukuu ya mkate usiotiwa chachu, ametimiza sikukuu ya malimbuko au mzaliwa wa kwanza, na ametimiza sikukuu ya Pentecost.
the celebration of bread, the celebration of firstborn, and he has fulfilled the celebration of Pentecost.
Hizi zingine tatu hizi tunazisubiri kutimizwa.
And all those three that remain, we are waiting for them to be fulfilled.
Yawezekana zikatimizwe kwenye muda ambao ni mfupi zote tatu,
It may be that it may be fulfilled in this brief time
au zikatimizwe kwa muda ambao Mungu mwenyewe anapangilia.
or in the time that God has chosen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na hizi sikukuu saba zimebeba ujumbe mkubwa sana
And these seven celebrations carry a big message
wa kuanza mwanadamu alivyoumbwa,
from the creation of a man,
alivyokombolewa,
how he was free,
atakavyotimilizwa kwenye ufalme wa milele.
and how he will be fulfilled in the kingdom of heaven.
Na haya mambo yamefungwa kwenye siku saba za uumbaji wa Mungu.
And those things has been kept in the seven creation of God.
Watu wengine wanafikiri kwamba tu Mungu akasema tukawa hivi na ikawa hivi.
Kwamba ilikuwa tu ni uazari, sio kwamba kulikuwa kubahatisha.
Many people say God said this and this happened.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tungekuwa na muda ningeonyesha jinsi gani hizi siku saba zimebeba huu unabii wote wa hizi sikukuu.
If we had time, I would show that how these seven celebrations take the whole prophet, but we don't have much time.
Lakini muda hautoshi. Ubovu wa bahati, watu wengi wanakuwa wanaangalia saa ya mahubiri.
Many people be looking at the time for preaching.
Hawajui kama mafundisho ni kitu ambacho unatakiwa wewe uelewe, sio historia.
They don't know that the teaching is something that you must understand. It's not a history.
Basi tuone hizo sikukuu nne
But we will see those four celebrations
ambazo Mungu au Yesu Kristo ameshazitimiza.
that Jesus has fulfilled already.
Tunaanza na Pasaka.
We will start with the Passover.
Pasaka inaenda pamoja na sikukuu yake ya pili ambayo ni sikukuu ya mkate usiotiwa chachu.
The Passover goes with the second celebration, which is the bread.
Zote mbili zilienda kwa pamoja kwa nguvu.
Those two celebrations goes together.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ilikuwaje sikukuu hii kwa Wayahudi kwanza, na Yesu alitimizaje, na sisi tunaitimizaje?
How was this celebration for the Jews, and how did God fulfill it, and how can we fulfill it?
Najua tulikuwa Wichita kwa ajili ya mkutano wa Pasaka, si kweli?
I know that we was in Wichita for the East Conference.
Kule tulifundishwa mengi, lakini pia hapa nitakumbusha mengi.
Here, there we were taught many, and here I will also remind many.
Ninasema kukumbusha kwa sababu umeshasikia.
I said to remind because you have heard it already.
Kwanza kabisa Israeli,
First, Israel.
sitakwenda kuanza ni jinsi gani walivyoanza kupiga mapigo. Mungu alipiga mapigo kwa Farao nini na nini, lakini ninalenga Pasaka.
I will not go to how God punished Egypt, but I'm going to talk about the Passover.
Ukisoma kwenye sura ya 12 kuanza mstari wa kwanza wa Kutoka.
When you read verse 20 from the book of the Leviticus,
Ukisoma kwanza mstari wa kwanza ya Kutoka 12 mstari wa kwanza na kushuka,
verse 22 from the book of Leviticus, oh, Exodus, oh, the book of Exodus, yes.
nasema kitabu cha Kutoka sura ya 12 kuanza moja kushuka kabisa,
Chapter 12, 1 all the way down,
utaona mlolongo wa mambo mengi Mungu aliyoagiza kwa Israeli ili kwamba aweze kukombolewa.
you see a lot of things that God leads to Israel in order for them to be set free.
Na kukumbusha tu, kitu cha kwanza Mungu aliyoagiza, watafute mkate usiotiwa chachu,
I'm going to remind you. The first thing that God commanded was for them to find a bread.
watengeneze hicho chakula.
They must make it. They must make it.
Kwa Mungu akasema tena watafute mboga buchungu.
God said also they must find a different food also as well.
Kwa Kibembe wanaita eto ya mlonda.
In Kibembe it is called
Eto ya mlonda.
Eto ya Mlonda.
Na kwa Kiswahili cha Tanzania tunaita mnafu.
And in Swahili it's called Mnafu.
Sasa huo mnafu waliambiwa pia wauandae siku ya kula hiyo Pasaka.
So God commanded them to prepare that.
Wakaambiwa kitu kingine kwamba watafute mwana kondoo asiye na ila, asiye na kasoro.
And he saw that you must find a pure lamb.
Na wakaagizwa kwamba siku hiyo wamchinje, alafu damu yake waipake kwenye miimo ya milango.
And they were commanded to kill a lamb and to put the blood on the door.
Haya mambo yote waliyatimiza.
All these things they did it.
Na hiyo siku walifanya hivyo hivyo.
And that day they did as follows.
Sitaki kuingia jipo kwa sababu ndio mambo mengi tulifundishwa Wichita.
I'm not going to go deep because we were taught this in Wichita.
Bado yako kwenye akili yako.
I know they're still in your brain.
Lakini tunataka kuona ni jinsi gani Yesu aliitimiliza hiyo.
But we're going to see how Jesus fulfilled this.
Kwa sababu yule malaika wa kuangamiza wazaliwa wa kwanza wa Misri
It's because the angel that killed all the firstborn in Egypt,
hakuishia tu kwa Wamisri, bali alifika mpaka kwa Waisraeli.
he did not just finish at, he did not just end at the Israel, at the Egypt people, but he also went to the Israel.
Lakini kilichosababisha asiue wazaliwa wa kwanza wa Waisraeli
But what made him not kill the firstborn of Israel
ni yule mwana kondoo aliyechinjwa.
is the lamb that was killed.
Yule alichukua nafasi ya yule mzaliwa wa kwanza ambaye angekufa ile siku.
That lamb, he took the place of the firstborn that was supposed to die.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yule ambaye asingechinja mtoto wake angekufa hiyo siku.
If you did not kill the lamb, your son would have died that day.
Kwa hiyo Pasaka ikawa ni yule mwana kondoo aliyechukua nafasi ya yule mzaliwa wa kwanza,
So the Passover became the lamb that took the place of the firstborn.
na sio ile tukio ya malaika kupita juu.
And it's not the act of the angel to pass over.
Hapana. Alipita juu kwa sababu aliona damu ya mnyama ameshakufa pale.
He passed over because he saw the blood of a lamb that has been killed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu amelitimizaje hili?
How did Jesus fulfill this?
Naomba msomaji anisomee Wakorintho wa kwanza
I will ask the reader to read the First Corinthians
Sura ya 5 mstari wa 7.
Verse 5, chapter 5, verse 7. 1 Corinthians chapter 5, verse 7.
Sura ya 5 mstari wa 7, uwe haraka kusoma.
Please be quick to read it.
Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, neno la Bwana linasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya,
Ndio. Ndio. Ndio.
kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu naye alipitia taratibu zote ambazo Israeli walikwenda kuamrishwa kule Misri.
Jesus went in orders of the Israel people in Egypt.
Kwanza
Firstly,
yeye alifanyika yule mwana kondoo aliyechinjwa.
he became the lamb that was killed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa maana siku aliyobatizwa
Because the day he was baptized,
Yohana Mbatizaji alisema, tazama mwana kondoo wa Mungu
John the Baptist said, "Look, the Lamb of God who takes the sins of the world."
aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyo Yesu akachukua nafasi ya mwana kondoo.
So Jesus took the place of a lamb.
Kwa hiyo kondoo wetu amekwisha kutolewa, ndivyo andiko limesema.
So our lamb has been given.
Ni nani? Ni Yesu Kristo.
Who is it? Is Christ.
Alijitoa kuwa mwana kondoo
He gave himself as a lamb.
na akakubali kuvaa mwili.
And he agreed to wear a flesh.
Alivaa mwili si kwa sababu tu ya kupata damu ya kukomboa wanadamu, hapana.
He wore a flesh not because to get blood to save the people, but the body of Christ,
Bali mwili wa Yesu ulikwenda kupitia kwenye uchungu
it went to a lot of pain.
au tuseme mateso makali,
A lot of pain.
kama vile Israeli walivyoambiwa kwamba wakule mboga buchungu.
Just like how Israel people were told.
Ilikuwa ni lazima Yesu naye apitie kwenye uchungu.
So Jesus also had to go in pain.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo yeye hakuacha kula mboga uchungu Yesu naye, kwa sababu mwili wake ulikula uchungu
So he did not skip it. His body experienced pain.
hadi akateswa, akapigwa
And he was suffered, he was beaten,
na akafa.
and he died.
Kwa hiyo
So
kupigwa kwa Yesu na kuteswa kwa Yesu,
the suffering of Christ,
angepigwa pale angekuwa wewe na mimi,
the person that was supposed to be suffering over there, it was you and me, but he took our place.
ila yeye akapigwa sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na si hilo tu,
And that is not all.
Yesu alikufa msalabani.
Christ, he died at the cross.
Kwa nini afe msalabani?
Why die at the cross?
Asifie nyumba, asifie hospitalini.
Why not die in the house, in the hospital?
Ni kwa sababu Israeli waliambiwa wapake damu kwenye miimo ya milango
It's because the Israel were told to put the blood on the door,
ili wazaliwa wa kwanza waweze kupona.
so that way the firstborn can be survived.
Ule msalaba unachukua nafasi ya ile miimo ya milango.
That cross take the place of a door.
Tuko pamoja jamani?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Sawa. Hili tunataka kuashiria kwamba Yesu alitakiwa atimize yale yote.
Christ was supposed to fulfill all of it.
Na Yesu alitimiza hii sikukuu
And Christ fulfilled this celebration
siku ile ile na tarehe zile zile ambazo Israeli walikwenda kupata ile nafasi kule Misri.
the same day and the time that the Israel got a place there in Egypt.
Ndio mwezi na siku ambayo Yesu naye aliingia kwenye mateso na kufa.
That was the month that Christ went into suffering.
Na ni hiyo siku hiyo hiyo na tarehe hizo hizo ambazo Isaka naye alitolewaga na baba yake Ibrahimu kule kwenye mlima wa Moria, akawekwa juu ya madhabahu
And it is the same day that Isaac was also sacrificed by his father, and he was put on the altar.
na mwana kondoo akapatikana wa kumkomboa pale.
And the lamb was found to save him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hilo limetimiaje kwetu?
How is that being fulfilled to us?
Au hilo jambo sisi
Or that act to us?
kwetu sisi tunalitimizaje?
How do we fulfill it?
Au linatuletea fundisho gani?
What is the lesson that it brings to us?
Ili wewe Mkristo
In order for you, a Christian,
uweze kuanza safari ya Ukristo,
in order for you to start a Christian journey, You have to eat a Passover.
ni lazima ule Pasaka. Ni lazima ule Pasaka.
You have to eat a Passover.
Kwa masharti yapi sasa?
In what condition?
Sharti la kwanza, uondoe kila aina ya dhambi ndani yako.
The first condition, you must remove any kind of sin in you.
Kwa lugha rahisi, uungame dhambi zako na kuzitubu na kuziacha.
In a simple word, repent.
Ndio maana pale tuliposomewa tuliambiwa kwamba sisi ni donge jipya.
That's why when they read it, they told us like we are new.
Ukiona Mkristo anaendelea kuwa kanisani na yeye hakuanza kwa kuungama dhambi zake,
If you see somebody, a Christian here in the church, and did not repent,
tuko na wewe kanisani lakini hauko nasi kwenye safari ya kwenda mbinguni.
we are here with you in the church, but not in the journey to go to heaven.
Tumetaka kukumbusha haya mambo ya Pasaka, japo hatuko kwenye Pasaka, kwa sababu hauwezi kudakia Pentecost na hujajua Pasaka ilianza wapi.
We want to remind this because you cannot go into Pentecost without knowing where the Passover started.
Cha kwanza, toa dhambi zako.
First, repent your sin.
Kitu cha pili, ukubali kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo.
Second thing, you must accept it to be washed in the blood of Christ.
Ukubali kutakaswa na kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo.
You must accept it to be washed in the blood of Christ.
Ukikubali hivyo, utakuwa umewekwa muhuri na Kristo.
When you agree that, you will be put a seal with Christ.
Wewe umekuwa sasa ni mali yake.
You are his property now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kitu cha tatu, ukubali changamoto za maisha ya Ukristo.
The third thing, you must accept the suffering of a Christian's life.
Hii inakuwa shida kwa Wakristo wengi.
This is much difficult to many Christians.
Japo nimeokoka lakini hawezi kunionea vile.
Even though if I am a Christian, but you cannot treat me that way.
Sasa mie njoo kufanya vile aje.
You cannot treat me that way.
Nitaenda basi kwa baganga niende kuua watu.
I would go to the witchcraft so I can kill people.
Au aje huko na mimi ataniona leo.
Or come to me and you will see me.
Bwana Yesu aturumie sana.
May God forgive us.
Bwana Yesu aturumie sana.
May God forgive us.
Kama wewe ni Mkristo ambaye hauwezi kuhimili changamoto,
If you are a Christian that cannot accept the suffering, you have not eat.
haujakula mnafu, haujakula mboga buchungu,
You have not eat.
na tunaomba tukule mboga buchungu.
And God told us we must eat plain.
Mbinguni hakutafika tu watu kilele mama,
In heaven, they will not, weak people will not get there to heaven.
kutafika washindi. Mbinguni kutafika washindi
In heaven, the people that will enter heaven will be victorious.
ni wale ambao wameshinda hizi changamoto hizi za Ukristo.
They are the people that outcome this pain.
Msomaji anisomea Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 29.
Please, the reader read the book of Philippians,
Sura ya kwanza 29.
chapter 1, verse 19. Or verse 29.
Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 29,
Ndio.
neno la Bwana linasema,
Ndio.
The word of God said,
maana mmepewa kwa ajili ya Kristo
for it has been granted to you.
si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Sio tu kumwamini Kristo tu alafu na relax.
It's not just to believe in Christ and you relax.
Hakuna hicho.
It's not like that.
Bali kuteswa pia pamoja naye.
But to suffer with him.
Kwa hiyo ukipitia jaribu ujue kwamba hii ni lazima nipitie.
So when you go to temptation, you must know, I must go to this.
Unatakiwa ujisemee moyoni kwamba no give up.
You must say in your heart, I will not give up.
Kwa hiyo unatakiwa kupambana na hilo jaribu
So you must fight that temptation
kwa njia ya maombi, na ni lazima utakwenda kulipita.
in the way of prayer. And you must
Maana neno linasema kwamba jaribu alikuwapata ninyi
be that. Because the word said temptation did not receive, did not get to you, but is the way of human.
isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu. Lakini pia hata lije kwenu Mungu atafanya mlango wa kufanya nini?
But even if it comes to you, the Lord will provide a way out.
Wa kutokea. Kwa hiyo majaribu yasikutoe kwenye msimamo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
So let temptation not move you from Christ, but you must continue in the path.
Bali uendelee na safari ya Kristo. Sikukuu ya tatu kati ya zile nne ambazo tukasema,
The third celebration,
hiyo ya kwanza tumemaliza,
the first celebration we are finishing.
ya tatu, ya kwanza na pili tumemaliza. Nahisi kwamba nimewaambia kwamba zote mbili zinaenda kwa pamoja.
We already fulfilled the first and the second. We say the first and the second, the both go together.
Ya tatu ni sikukuu ya malimbuko
The third is the celebration of harvest,
au sikukuu ya mzaliwa wa kwanza.
or the celebration of a firstborn.
Hii ilitokea wakati gani?
When did this happen?
Baada ya Israeli kukombolewa na kutolewa Misri kwa ruhusa ya mfalme Farao.
After Israel was set free from Egypt,
Tunaanza kwa Israeli, tunaangalia kwa jinsi Yesu alitimiza, lakini pia na sisi tunaitimizaje.
we start in Israel. We're going to see how Jesus fulfilled it and how we fulfill it.
Israeli waliporuhusiwa nendeni,
When Israel was set free, they started their journey.
walianza safari. Walianza safari kuelekea Kanaani, nchi ya ahadi.
They started their journey to the promised land.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Walipoanza safari, inakadiriwa kutoka pale Misri mpaka kuvuka bahari ya Shamu,
When they were on the way from Egypt to the Red Sea,
inakadiriwa ni kama vile walifanya muda wa siku 3 wanatembea.
it is like they did 3-day journey to get to the Red Sea.
Na walipofika kwenye bahari ya Shamu, hii historia najua unaijua, lakini nikumbushe tu kwa kifupi.
And when they got to the Red Sea, I know you know this history, but I'm going to remind you.
Walipita katikati ya bahari kwa muujiza wa Mungu
They went to the Red Sea by the miracle of God.
na wakavuka upande wa pili.
And they got to the second place, to the other place.
Sasa wachawi na wenye hekima ya Kimisri
So the witches and all the people in Egypt
na wapambanaji wakubwa sana wa Kimisri
and all those big warriors in Egypt, they also follow them.
nao waliwafuatilia nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wao kuvuka tu,
When the Israel crossed,
Mungu akamwambia Musa arudisha fimbo tena kwenye bahari.
God told Moses, put back the stick
Wote wakafa.
at the Red Sea, and all of them, they died.
Wamisri wote walipokufa,
When all the Egypt died,
Israeli walishangilia sana.
Israel, they rejoiced.
Aliyeongoza wimbo wa sifa siku hiyo aliitwa Miriam.
The person that lead praise was called Miriam.
Miriam ambaye ni dada yake ya Musa.
Miriam, who is Moses' sister.
Wakashangilia sana.
They danced.
Na siku hiyo Mungu akawateua kuwa mzaliwa wa kwanza wake,
And that day, God, He picked them to be his firstborn
akiwa ni limbuko kwa Bwana.
as a reminder to God.
Ina maana kwamba Mungu alimtenga akamfanya kuwa limbuko,
It means that God separated him.
na alipokuwa limbuko Bwana akamhesabu kuwa mzaliwa wa kwanza
God separated him and he called him his firstborn in all nations.
wa mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kulikuwa matukio fulani ambayo yalipita hapo, wanaenda huku wanahangaika, oh sijui tutapitaje bahari, wakavuka.
So there was a situation that happened. How we going to cross this Red Sea?
Wamisri wakafa, mizoga wakaishangilia,
The Egypt died, the Miss crossed over, and they start rejoicing.
wakaanza kusifu na kumshukuru Mungu.
They start praising God.
Mungu akasema haya ni malimbuko yangu,
And God said, this is my people. This is my harvest.
huyu ni mzaliwa wangu wa kwanza.
This is my firstborn.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hili Yesu alilitimizaje?
How did Christ fulfill this?
Yesu
Christ,
ambaye yeye ndiye limbuko la wote walio hai na waliokufa,
Jesus, who is the chosen for everyone who is alive and died, he also had to go to this.
alitakiwa kupitia haya yote. Kuanza safari yake ya mateso pale Getsemani usiku
From his journey of suffering in the Gethsemane
mpaka kuja kufufuka kutoka kaburi
and to the resurrection,
ulikuwa ni mwendo wa siku 3.
it was a 3-day journey.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na Yesu naye pia
And also, Jesus Christ,
alitakiwa kuingia kwenye bahari ya Shamu,
he also had to go to the Red Sea.
ili anapotoka ndani ya bahari ya Shamu
So that way when he come out of the Red Sea, he may be the firstborn.
awe mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo aliingia ndani ya kaburi.
So he went inside the grave.
Ile bahari ya Shamu ikakwenda kuwakilishwa na kaburi.
The Red Sea. The Red Sea was taken as the grave.
Akaingia mule na akatoka akiwa mshindi.
And he went in there and came out victorious.
Wale wanajeshi ambao walikwenda kufuatilia Waisraeli
And those warriors that was looking at the Israel people,
hawakukosa kuwepo kwenye kaburi la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
they were also there at the grave of Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ili historia si mnalijua eh?
You guys know this story.
Kuliwako walinzi kaburini, walilinde vema.
There were guards at the grave.
Mfalme mwenyewe anatoa amri, mulilinde vema.
The king himself said, you must guard this way.
Lakini siku ya kufufuka kwa Yesu
And on the day of resurrection,
wote wakawa kama wafu.
all of them, they became as dead.
Wakawa kama wafu.
They became as dead.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini pia siku ambayo Yesu amefufuka hakukosa kuwepo na shamra shamra na watu kusifu sana siku hiyo.
And also the day that Christ raised were celebration.
Aliyekwenda kuongoza msafara wa kutangaza Yesu amefufuka
The person that go and announce that Jesus is risen
ni Mariamu Magdalene na wenzake.
is Maria Magdalene and others.
Kule kwa Waisraeli alikuwa ni Miriam
Those to the Israel, it was Miriam.
na huku kwa wanafunzi alikuwa ni Mariamu.
And here to the disciple, it was Miriam.
Sijui kama mnaona huu uwiano ambao uko hapo.
I don't know if you guys see this.
Tunajaribu kupembua hivi ili kwamba ujue kwamba sio kwa bahati mbaya tu tunasherehekea.
We're trying to show you that it is not by a bad situation while we're celebrating this.
Kwa hiyo Yesu akawa yeye ni mzaliwa wa kwanza wa wale walio hai na wale waliokufa.
So Jesus became the firstborn. Jesus became the firstborn to those who are dead and rise.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sisi kama kanisa ya hii,
They are not of the world,
Kama mimi nisivyo wa ulimwengu huu.
kama vile Kristo ambaye siye wa ulimwengu huu.
just as Christ is not of the world.
Soma Galatia hiyo 2:20.
Read Galatians chapter 2, verse 20.
Galatia 2:20.
2:20.
2:20 nasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Ndio. Ndio.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo,
Nimesulubiwa pamoja na Kristo,
I've been crucified with Christ,
wala si mimi tena
si mimi tena
and I no longer live,
ninayeishi, bali ni Kristo
ninayeishi tena. Kristo.
but Christ
ndiye aishiye ndani yangu.
Amen.
who lives in me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wewe kama Mkristo ambaye uliungama dhambi zako ukatoa chachu,
You as a Christ, you as a Christian who has repent, you've been washed by the blood of Christ.
ukatakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, unayeshiriki mateso ya Kristo,
You join the suffering of Christ.
unateseka katika Ukristo wako,
You suffer in your Christianity.
si wewe tena, bali ni Kristo anayeishi ndani yako.
It's not you, but Christ who lives in you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu ametuvusha kutoka katika dunia au mataifa na kutuingiza katika safari ya kuelekea mbinguni.
Christ, He has made us leave the world, and He has put us into the path of heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunasherehekea hii sikukuu ya mzaliwa wa kwanza
We celebrate this celebration of a firstborn.
kwa sababu sisi hatuko sisi tena, bali ni Kristo ndiye anaishi ndani yetu.
It is because us, it is not us. It is not us no more, but it's Christ who lives in us.
Mshika sabato mmoja akikwambia kwa nini nyie mnaabudu siku ya Jumapili, mwambie kwa sababu ni siku ambayo mimi nilipata ushindi
If someone told you, why do you guys celebrate Sunday? Tell him it's the day that I got victory from Christ.
kupitia Yesu Kristo. Ni siku ambayo Bwana wangu alifufuka kutoka wafu,
It's the day that my Christ was risen.
akiashiria kunitoa katika dunia
It means leaving me, removing me from the world and putting me in the path to enter heaven.
na kuniingiza katika msafara wa kuelekea mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Waisraeli, kitu kingine ambacho walisababisha wafanye sikukuu
The Israelites, another thing that caused them to do this celebration
au walisifu sana siku ile ni baada ya kuona yale majeshi yamekufa.
or to rejoice in this day was when they saw the Egypt die.
Hivi unafikiria kwamba hata kama alivuka, kama wale majeshi nao wangevuka nao, unadhani kwamba wange celebrate?
Do you think if the Egypt had crossed also as well, do you think they would have celebration?
Wangekuwa kwenye mapambano tu kupigana pigana nao.
They would have been in a fight.
Ingekuwa sio sikukuu, ingekuwa ni vita.
It would have been not a celebration, but it would have been a war.
Na kwa nini na sisi tunasherekea?
But why do we celebrate?
Kwa sababu adui wetu shetani amefungwa na Yesu Kristo.
It's because our accuser, the devil, has been captured by Christ.
Tunayepigana naye sasa hivi
The person that we fight with,
ni yule ambaye tunaita kwa Kibembe itumba ya njoa.
it is the one that we call in Kibembe Edomba Yoa.
Au wengine Wabembe anasema anga balemi.
Amen.
Yaani tunapambana naye hana nguvu tena ya kututesa.
So the person that we fight with is weak.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Soma Zaburi ila 118 na 22.
Please read Psalm. Please read the book of Psalm.
Ndio maana ukipambana na shetani usiogope.
That's why when you're fighting with the devil, don't fear.
Ukiwa kwenye magonjwa usiogope.
When you are sick, do not fear.
Ukipitia changamoto wewe usiogope.
When you go to hardship, don't fear.
Kwa maana tunapambana na itumba ya njoa.
Because we fight with a man.
Tunapambana na mtu ambaye hana nguvu tena.
We fight with a weak person.
Yeye hana mamlaka tena.
He doesn't have any authority.
Yesu ameshatuambia nimepewa mamlaka mbinguni na wapi?
God has told us, I have the authority from heaven and earth.
Na duniani. Kwa hiyo enendeni, anapotuambia enendeni, kwa hiyo na sisi ametupa yale mamlaka.
So he said, go. When he said go, he means he has also given us the authority.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Acha unasoma hiyo andiko tupite kwenye swala la mwisho.
Please read that verse so we can pass to go to our last topic.
118 mstari wa 22 au 22.
118.
Zaburi.
Psalm 118.
Zaburi 118 mstari wa 22.
Ndiyo.
Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen.
Haya basi, acha kuendelea.
Please stop there.
Jiwe walilokataa waashi.
A stone that has been rejected,
Waashi ni wajenzi, si mnajua hivyo? Sio kwamba waashi ni kitu kingine.
a stone that has been rejected by the builders
Limekuwa jiwe la pembeni kwetu.
has been the foundation
Sisi tunasimama, tunajengwa kwenye hilo jiwe.
as we are being built on that rock, and the rock is Christ.
Ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Wasiomwamini Yesu wanamkataa Yesu, lakini sisi tunamkubali kwa sababu tunajua nguvu alizonazo.
Those who don't believe Christ reject him, but we accept him because we know how powerful he is.
Kwa hiyo ukilala usiku unaota ndoto mbaya, wachawi wananiwinda, wanafanya hivi na hivi.
So when you sleep and you have a bad dream,
Au ukisikia kuna nje kunalia sijui nyau nyau, na
or when you hear outside there's a bad, bad noises,
wewe mwambie kwamba endelea kufa na baridi hapo nje, mimi nitangoroma humu ndani tu.
just tell him, continue, you die with cold, but me here, I will sleep.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni tumba ya joa,
Praise the Lord. Because it is a Tobiango.
hana nguvu juu yako.
He does not have any.
Wewe ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu.
You are the firstborn of Christ.
Wewe ni ula ya Mungu.
You are the firstborn of Christ.
Oh, Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ukijielewa wewe ni ula kwa Mungu, hautakuwa na shaka katika dunia.
If you know that you're a firstborn of God, you will not fear.
Muda wetu hautoshi. Twende kwenye sikukuu ya mwisho ambayo ndiyo hii ambayo tunasherehekea kwa siku ya leo.
Let's continue with the last celebration. And it is the one that we're celebrating today.
Tuseme kwa ufupi hii sikukuu
Let's say that this celebration, because we don't have much time,
kwa sababu muda hautoshi sana. Naomba msomaji asome ile andiko ambayo tunazoelea ya Matendo ya Mitume sura ya 2
I will ask the reader to read the book of Acts.
mstari wa kwanza tu aishie hapo.
The book of Acts, chapter 2, verse 1.
Ingekuwa nafasi angesoma mistari yote minne ya kwanza, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Lakini naona kama vile muda upo sawa. Soma hapo.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza.
The book of Acts.
Ndiyo.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
When the day of Pentecost,
Siku ya Pentekoste
walikuwako wote mahali pamoja.
wote walikuwa mahali pamoja. Endelea kidogo.
they were all together. Please go continue a little bit.
Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Kama ndimi za moto. Ndiyo.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Ndiyo. Ndiyo. Basi. Hilo andiko kila mtu analisomaga katika siku ya Pentekoste.
This verse, everyone read it on Pentecost.
Na usipolijua utakuwa unalisoma kama gazeti.
And if you don't know it, you'll be reading as a magazine.
Na usipolielewa vizuri utadhani kwamba ni ile siku ambayo ilianza siku ya Pentekoste ile ambayo Roho Mtakatifu alishuka.
And if you don't understand it, you would think that is the day that the Holy Spirit came.
Kumbe siku ya Pentekoste ilianza na Wayahudi.
But the Pentecost started with the Jews.
Taifa la Israeli ndio walioanza Pentekoste.
The Israel, they're the one that started Pentecost.
Na Roho Mtakatifu naye alitakiwa kushuka hiyo siku ya Pentekoste.
And the Holy Spirit was supposed to come down on the same day.
Asingeshuka siku tofauti na hiyo ya Pentekoste.
He would not have come down on a different day other than a Pentecost.
Ilitimizwaje kwa Israeli?
How was this day fulfilled to Israel?
Ilitimizwaje na Yesu?
How was this day fulfilled by Christ?
Inatimizwaje kwetu?
How do we fulfill it?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama mwenzako yuko karibu nawe naye anasinzia, unaweza kumtikisa, kumsaidia kumwamsha.
Please try to touch your neighbor. Tell them to wake up.
Baada ya Israeli kuvuka ile bahari ya Shamu
When Israel crossed the Red Sea,
ambayo tunaita Mer Rouge kwa siku ya leo.
the Red Sea
Iko pale Egypt pale. Wengine wanadhani kwamba hivi vitu viko mbinguni.
is there to the Egypt.
Haviko mbinguni.
This place is not in heaven.
Wengine wakisikia Yerusalemu wanasikia kwamba labda iko mbinguni.
When people hear Jerusalem, they think it's in heaven, but it's here on earth.
Iko hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukitoka hapo unachukua nauli kwamba naenda Israel, unaenda Misri utafika, naenda Israel utafika.
If you pay for transportation to go to Egypt, you will reach there.
Usizani kwamba viko mbinguni, eh?
That place is not in heaven.
Walipovuka ile bahari ya Shamu, wakasifu Mungu, wakaitwa mzaliwa wa kwanza.
When they crossed the Red Sea, they praised God. They were called the firstborn.
Walianza sasa safari kuelekea mji wa ahadi.
And then they start their journey to go to the promised land.
Inakadiriwa walitembea muda wa siku 10 kutoka bahari ya Shamu Kufika mlima unaoitwa Sinai.
It's been calculated that they walked 10 days from the Red Sea to the mountain of Sinai.
Hizo siku 10 hawakuhesabu zile siku ambazo walikuwa wakichoka wanapiga kambi wanakaa kwanza miezi.
That day they did not count when they were tired and rest.
Hizo siku 10 ni zile ambazo walikuwa kwenye safari.
Those 10 days is the day that they were on journey.
Na walipofika kwenye mlima wa Sinai,
And when they got to the mountain of Sinai,
Musa alipanda kwenye mlima
Moses went on the top of the mountain
ili aende kuzungumza na Mungu, ampe maelekezo jinsi gani watatembea mpaka kufika kwenye nchi ya ahadi.
so he can speak with God, so he can give him instruction how they will walk to the promised land.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Basi Musa akafanya kule kwenye mlima wa Sinai muda wa siku 40
So Moses did 40 days on the mountain of Sinai.
akizungumza na Mungu, akipewa maelekezo na Mungu, na Mungu akampa amri 10 ambazo Israeli watatembea nazo na kudumu nazo siku zote za maisha yao.
He's speaking with God. He's been giving instruction by God. And God gave him 10 commandments that Israel will use and will keep it for the rest of their life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hizo amri 10 ziliandikwa na mkono wa Mungu kwenye mbao mbili za mawe.
Those 10 commandments were written by God.
Nadhani historia unaifahamu. Inawezekana labda unaifahamu vizuri kunizidi.
I know you know this story and you know what it results.
Lakini nataka nikuongezee kitu kimoja.
But I want to add something.
Alipotoka kule mlimani, Musa alikuja kukuta Israeli wameanguka.
When he came from the mountain, Moses came to find that the Israel people had fallen.
Kuliko kumsubiria Musa awape maelekezo Mungu aliyoyasema kuwaongoza, wao wameshajitengenezea ndama,
Why didn't they wait for Moses to give them instruction? They had making a statue, a golden statue.
ndama ya dhahabu. Wanaipigia makofi na kuimbia sana, wanaisifu na kuichezea, waniabudu.
They sing, they praise it. They sing for it. They worship it.
Musa alighadhibika sana.
Moses was filled with anger.
Kwa kupata hasira sana, akachukua zile amri akazivunja chini.
Because he was filled with anger, he broke those 10 commandments.
Na siku hiyo
And that the same day,
Musa aliua watu 3,000.
Moses killed 3,000 people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watu 3,000 wakakufa siku hiyo kwa hasira ya Musa.
3,000 people died by the anger of Moses.
Tunaelewana vizuri?
Are we together?
Mungu akasema hii siku
God said, this day
mtakuwa mnaikumbuka siku zote,
you will remember for the rest of your life.
maana ni siku ambayo mimi Mungu nimewapa sheria.
Because it's the day that I, God, gave you guys commandments.
Hili linahesabiwa ni siku ya Pentekoste. Kwa nini?
This is counted as a day of Pentecost.
Ni kwa sababu kutoka kule walikokuwa bahari ya Shamu na kufika hapo kwenye mlima Sinai walitembea siku 10.
It's because coming from the Red Sea and to the mountain of Sinai, they walked for 10 days.
Na Musa alifanya siku 40 kule mlimani.
And Moses did 40 days in the mountain.
Ukichanga zile siku 10 na hizi 40, yaani ni siku 50.
If you put those 10 days and these 40, it's 50 days.
Na hiyo 50 ndio walioita kwa lugha yao Pentecost.
And these 50 days is what was called Pentecost in their language.
Tuko pamoja eh?
Are we together?
Tuko pamoja eh?
Are we together?
Yesu hili amelitimizaje?
How did Christ fulfill this?
Tunataka kumaliza.
We're about to finish.
Yesu alipofufuka, yeye kama Mungu
Christ, when he rose in as him as God,
alikaa na wanafunzi wake siku 40
he sat with his disciple for 40 days, giving them different instruction
akiwapa maelekezo mbalimbali na akiwaelekeza jinsi gani watakavyotembea na injili katika dunia.
and telling them how to walk in the gospel.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kama vile Mungu alivyokaa na Musa siku 40 kule kwenye mlima, ndivyo
Just as God sat with Moses for 40 days,
Yesu alivyokaa na wanafunzi siku 40.
it's the same that Christ sat with his disciples.
Na baada ya Yesu kwenda mbinguni,
And when Christ was taken to heaven,
wanafunzi nao walikaa ndani ya nyumba muda wa siku 10
the disciple of Christ sat in the house for 10 days.
wakisubiri Roho Mtakatifu.
They wait for the Holy Spirit.
Hawa walidumu kwa maombi, kuungama dhambi zao
Here they pray, repent,
na kuendelea kuchangia mambo yao yote kwa pamoja.
and continuing to live together, sharing together.
Kulikuwa hakuna kitu cha huyu cha huyu, vyote vilikuwa vyao vyote.
They were not separate.
Hakuna kwamba sisi tunakuwa majina watu watatu, wote kwa pamoja.
They were not separate. It was all of them together.
Na kwa sababu ukiangalia hizi siku 40 za Yesu kufufuka na kukaa nao mpaka hizi zingine siku 10 zinaenea siku 50 pia.
It's because if you see these days from Christ to risen and staying with them,
Kwa hiyo siku hii ambayo Roho Mtakatifu anakuja iliitwa siku ya Pentecost.
it is 50 days. And the day that the Holy Spirit came, it is called a Pentecost.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Roho asingeshuka tofauti na hizi siku 10.
The Holy Spirit wouldn't come.
Ilikuwa ni lazima asubiri siku 10 zienee wako mle ndani ili aje.
Other The Holy Spirit had to wait for 10 days for them to be inside so he can come.
Sasa hii siku ambayo Roho anashuka,
So the day that the Holy Spirit came,
kwa hotuba ya Petro tunajua wote kwamba aliokoa watu wangapi?
from Peter, we know how many people he saved.
Aliokoa watu 3,000.
We know that Peter saved 3,000 people.
Kama wale watu 3,000 ambao Mungu alivuna siku ile ambayo sheria ilishuka,
Just as those 3,000 people that were killed back then,
Roho Mtakatifu akaja kuuisha nafsi 3,000.
so the Holy Spirit came and chose those 3,000 people.
Ndio maana Biblia inasema andiko linaua,
That's what the Bible says, the words killed.
lakini Roho anauisha.
But
Andiko yani sheria,
it means that the commandment,
siku ambayo sheria ilishuka iliua watu,
when the day that the commandment came, it killed.
lakini siku ambayo Roho anashuka aliuisha watu.
And the day that the Holy Spirit came, he raised.
Nikisema kuuisha sio kwamba alisababisha watu kufa. Kiswahili cha Kongo ni tofauti na cha Tanzania.
When I say that, it does not mean that he caused people to die.
Kuuisha yani kuwapa watu uzima.
Or it means that to give people life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Oh, ili kwetu linaendaje?
This to us, how does it go?
Ili kwetu
This to us
ni kwamba mtu ambaye ameshachaguliwa kuwa mzaliwa wa kwanza
is that a person who's been chosen to be a firstborn,
ni lazima akubali kuongozwa na Roho Mtakatifu.
he must accept it to be led by the Holy Spirit.
Kwa sababu hautachaguliwa kuwa mzaliwa wa kwanza uazari.
Because you cannot be chosen to be the firstborn.
Mungu ana mpango na wewe mwenyewe kwanza,
The first thing, God has his plan for you.
lakini pia kupitia wewe mataifa yote iokolewe.
And through you, all nations must be saved.
Na wewe hauwezi kuokoa mataifa bila nguvu za Roho Mtakatifu.
And you cannot save nation without the power of the Holy Spirit.
Ndio maana Yesu alisema kaeni humo hata mvikwe uwezo utokao kwa Baba.
That's why Jesus says, sit there until you receive power from God.
Na wewe hauwezi kumwokoa mtu ambaye ni mlozi
And you cannot save a person who is a
au mchawi kwa maneno yako tu ya kawaida.
witchcraft, by your own words.
Ni lazima uwe na Roho Mtakatifu ndani yako.
You must have the Holy Spirit in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa Yesu ameshatutuma kama wazaliwa wa kwanza twende kumvunia watu duniani.
So God sent us as his firstborn to go and get people in the world.
Ndiyo hii siku kwamba tuko nayo hapa.
This is the celebration that we have today.
Tunatuma twende kuvuna watu.
We must go and get people.
Kwa maana shetani naye anavuna watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Because also the devil get people.
Shetani yuko mbioni,
The devil is among.
yeye yuko mbioni kuvuna watu waje kwake.
The devil is swift to go and get people to come to him.
Ahukumiwe pamoja na walio wengi.
So that way he can be judged with many people.
Roho Mtakatifu aliyomo ndani yetu naye tumepewa ili kwamba twende tunavuna watu.
The Holy Spirit in us, we have been given so we can go and attract people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo sisi tusipovuna watu, shetani lazima atawavuna tu.
So if we do not bring people to Christ, the devil will also bring people to himself.
Ubovu wa bahati ulioko, watu wengine ambao ni Wakristo, kuliko kuvuna watu wao tena wanaenda kuvunwa.
The thing is, the Christian people here, instead of attracting people to Christ, they are being attracted by the devil.
Oh, utakuta Mkristo naye anavaa mavazi ya kimataifa.
You see that a Christian wear a worldly clothes.
Unakuta Mkristo naye anasema kwa watu ambao ni watetaji.
And also a Christian has been mentioned in a gossip.
Unakuta Mkristo naye anatenda dhambi za kila namna.
You see also a Christian do all kind of sin.
Hey! Mtu ambaye ametengwa na dunia tena anafanya mambo ya dunia.
If you have been separated from the world, why would you do the earthly things?
Hii ni ole.
This is a woe.
Biblia inasema kwamba ni afadhali usingezaliwa kuliko kuzaliwa kuja kufanya vitu kama hivi.
The Bible says it was good, it would have been good for you if you was not born.
Maana Roho Mtakatifu tunayepewa sisi,
Because the Holy Spirit that we have,
kazi ya kwanza anatufundisha
the first work he teach us the whole truth.
kweli yote. Ukisoma Biblia vizuri inasema kwamba neno la Mungu ndiyo kweli.
When you read the Bible carefully, it says the word of God is true.
Na neno la Mungu linazunguka kwenye Yesu Kristo.
And the word of God is around the Christ.
Ina maana kwamba Roho Mtakatifu atatufundisha jinsi Yesu Kristo alivyo, uwezo wake na mamlaka yake.
It means that the Holy Spirit will teach us how Christ is, his power, his authority.
Sasa wewe una uwezo wote, una mamlaka yote ya Kikristo, lakini tena unataka kutenda dhambi.
So you have all the authority. But again, you want to sin.
Hiyo ni ole.
This is a warning.
Kwa hiyo hii sikukuu ya Pentekoste ambayo tunasherehekea leo,
This celebration of Pentecost,
Yesu Kristo ametupea sisi
Christ gave it this day to us
ili twende kumvunia watu kule duniani waje kwake
so we can go and bring people to him
kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
by the power of the Holy Spirit.
Kwa hiyo tukae humu kanisani,
So we must sit here in the church.
tuvikwe uwezo wa Roho Mtakatifu,
We must receive the power of the Holy Spirit so we can bring people to him.
tumvunie Yesu Kristo watu wasije kuangamia pamoja na shetani.
So that way they don't go and die with the devil.
Na usipovunia Kristo watu,
And if you don't bring people to Christ,
utadaiwa na Mungu siku ya mwisho.
God will judge you for that.
Matendo unayoyatenda ikiangusha watu kutokuja kwa Yesu, wanaenda kwa shetani,
The deeds that you do, if it does not attract people to Christ,
utadaiwa hizo nafsi mbele za Mungu siku ya mwisho.
God, you will give an account to that person.
Ukiwa wewe mwenyewe unatenda dhambi,
If you by yourself you sin,
utahukumiwa double mbele za Mungu siku ya mwisho, kwa sababu wewe mwenyewe kwanza umejipoteza, tena umepoteza watu ambao ungewaleta kwa Yesu.
you will be judged double in the day of judgment, because you have lost yourself and you have also lost the people that you are supposed to bring to Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunapewa jukumu kubwa sana na Yesu Kristo.
We have a big, big assignment by Christ.
Na hii kazi tunaifanya kwa njia zote.
And this work we do in any type of way.
Yesu anataka kusema kwako kulete watu kwa Yesu.
Christ wants to speak to you to bring people to him.
Kutembea kwako kulete watu kwa Yesu.
Your work must bring people to him.
Kuvaa kwako kulete watu kwa Yesu.
Your dressing must bring people to Christ.
Kila jinsi unavyokaa wewe uwe kama vile ni Yesu anayejishuhudia ndani yako,
Any way how you live, you must be like Christ in you,
ili utukufu wa Bwana udumu daima. Amen.
so that the glory of God must endure forever.
Tumezungumza leo sikukuu 4
Here we've been reminded the fourth celebration
kati ya 7 ambazo Waisraeli walipewa, na tuliangalia jinsi gani zimetimizwa na Yesu Kristo, na tumeangalia ni jinsi gani na sisi tunatakiwa kuzitimiza.
among the seven that the Israel people were given, and we saw how it was fulfilled by Christ, and we see how we're supposed to fulfill it.
Kama kuna sehemu moja wapo ambao wewe hujaitimiza,
If there's a place where you have not fulfilled it,
kuanza kule kwa kutubu dhambi, kuondoa chachu, kukubali damu ya Yesu kutakase,
starting from repenting, accepting the blood of Christ to cleanse you,
kukubali kuteswa katika safari ya kwenda mbinguni,
to accept it to be suffering in this journey,
kukubali wewe kuitwa mzaliwa wa kwanza, yani kusherehekea ushindi wa Kristo,
to accept that you should be called his firstborn,
kukubali wewe kushuhudia Kristo na kumletea watu au nafsi zilizopotea.
to accept that to work for Christ, to testify for him.
Kama kuna moja wapo ambao hujakaa vizuri, uanze leo.
If there's one that is not aligned correct, you must start it today.
Ukikosa hiyo moja, utakuwa umekosa ufalme wa mbinguni.
And when you don't find that first, you will not find the kingdom of heaven.
Ukikataa kujitakasa kuwa donge jipya, hauna ufalme wa Mungu.
If you refuse to purify yourself, if you refuse to purify yourself, you don't have the kingdom.
Ukikataa kutakaswa na damu ya Yesu, hauna ufalme wa mbinguni.
If you do not want to be, you don't have the kingdom of heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ukikataa wewe kwenda kuhubiria wengine, utadaiwa siku ya mwisho.
If you refuse to go and preach, God will judge you for that.
Lakini kwa kumaliza kabisa, tujue kwamba sisi adui zetu mbele zetu ni etomba ya njoka,
But to end, we must know that us, our enemy in front of us, is Etombayangioa.
ni kama makapi mbele ya upepo, wote wanapeperushwa tu mbele ya Kristo.
It's like chaff on the front of the wind. They all flew away.
Bwana Yesu asifiwe, na Bwana alibariki neno lake.
Praise the Lord.
Amen.
May God bless his word. Amen.